By the way, naonanga Geoffrey Mosiria anasaidianga watu wanatoka kwa street. But I'm somehow disappointed, eh? There's a certain guy niliposti video yake hapa, Geoffrey Mosiria akimsaidia, alikuwa na mtoto mdogo, Wakasema watamsaidia atoke kwa street na wasaidie mtoto wake, wakasema ni mgonjwa, but I'm so disappointed kuona huyu kijana kwa certain video, another video kwa ya Geoffrey Mosiria, and then Geoffrey Mosiria was so surprised kumuona kupatana na huyo jamaa. So kama ukoje hiyo video, acha nikuwekee kwanza hiyo video before we continue.
Hii ndio nyumba yangu natembeaga nayo hapa.
Oh, hii ni nyumba.
Hii ni nyumba yangu, hizi ni vitanda.
Mnalala kwa gunia?
Huwa tunalala Hii ni nyumba yangu yote iko hapa.
Wanalala kwa gunia. Hiyo ni nyumba. Hiyo ni bedroom na nini?
Hii ni bedroom iko hapa yote.
Chakula?
Chakula ndio hii ni yenye
Chakula ameokota. Mwangalia hii ni chakula ameokota. Bado unapenda bibi yako?
Sasa aliniacha, yeye mwenyewe aliniacha, so alimaanisha anipendi vile alienda.
Lakini wewe unampenda?
Hata tukipatana siwezi mrudia, simpendi. Hata tukipatana.
Sometimes ni chungu na huwa inauma sana mwanaume ukimwona anatembea na mtoto. Huyu jamaa ametembea na huyu mtoto mpaka kwa dumping site. Kwa sababu mke wake waliachana na yeye, wote walikuwa kwa street. Hawa ndio wamemleta na walimpata akiokota na mtoto. Hebu sema vile
tulimpata pale Bangkok pale Isili. Mtoto akiwa analia sana, akiwa njaa. Alikuwa na ngunia kubwa, alikuwa anaenda akiokota takataka na huyu mtoto. So mali tulimsimamisha tukanunulia mtoto maziwa kwanza, ndio sasa jamaa akatupea story yake, ndio sasa tumeweza kufika tukafikia Mosiria angalau amsaidie.
So wewe uko na jambo?
Pia mimi niko na jambo. Wakati tulikuta mtoto akilia, alikuwa na maumivu juu bado mtoto ni mgonjwa. Na mtoto ni wa miaka 2, haongei, kuna vitu zimemfunga kuanzia mdomo mpaka kwa kifua ndani zimemeamea hivi. Na alikuwa njaa na analala nje. Hiyo bagi mnaona amebeba, hiyo ndio bedroom yake, kila kitu iko hapo ndani, ndio nguo, ndio nini, mtoto analala ndani ya gunia. So naweza penda Wakenya waone huruma kupitia Mosiria, wasaidie mtoto kwanza apone.
Hebu eleza, ulikuwa unataka usaidizi gani na shida mtoto ako nao ni gani, na tuone vile tutakusaidia.
Huyu ni mtoto wangu anaitwa Favor. Ni vile tulikuwa tunaishi na mamake, lakini tulikuwa kwa street. Alienda akajifungua huyu mtoto, akapata mtoto ni mgonjwa, ako na shida ya throat hapa kwa throat. Nikaambiwa akifikisha mwaka moja anafaa afanyiwe surgery. So kuna zile vitu nilionywa, vitu hizo msi hizo wana mafuta ya ndege, harufu vitu kama sigara, bangi.
mafuta ya ndege, So bibi yako alikuwa anatumia?
Alikuwa anatumia.
Anaitwa aje mke wako ndio tumtafute arudi aone mtoto tumsaidie?
Anaitwa Ruth Wairimu.
Ruth Wairimu.
Ruth Wairimu.
So ukaambiwa aje?
So niliambiwa mtoto hafai kusikia hiyo harufu mbaya mbaya, sigara na moshi. Mamake alikuwa na simu, masiliti alikuwa anavuta msi. Kila siku tulikuwa tunakorofishana na yeye, nikimwambia ache kuvuta hizo vitu, yeye asikii. Hivyo ndio siku moja ilifika hivyo akaniambia ni kama na mkomad. Hivyo ndivyo yeye hivyo alitorokanga.
Unajua hata mimi nikiendanga huko tao nikipatananga na hao street families, napatanga wao wamepepa uchafu nini ni wachafu nini na nini. Huyu jamaa of course yeye nitasema ni wa street family, lakini huyo mtoto alafu hao mama vile wanaelezea, sisemi kitu yote, sijasema eti mtu anafanya kazi mbaya ama sijasema ni kitu nini na nini, But I think something was being cooked there. Maybe Geoffrey Mosiria was not aware of that. But in the second video, Geoffrey Mosiria akiona huyu jamaa, he was so surprised kumuona tena kwa street. The same same guy alisaidia atoke kwa street.
Ndio wewe kwa dustbin huko, hiyo ni tabia mbaya. Nyinyi pia mfanye kazi. Wote.
Fuatilia Geoffrey Mosiria sana sana kwa video zake. Naonanga anasaidianga watoto wanatoka kwa street, wanaendanga kwa hizi ma children's home.
But huyu jamaa yeye nimemuona tu amerudi kwa street bado. It's like a normal street family. After kusaidiwa. Na mtoto alipeleka wapi? Mtoto alienda wapi? After kusaidiwa atoke kwa street na mtoto wake. Mtoto alienda wapi na mbona yeye akarudi kwa street? So Geoffrey Mosiria are supposed to explain this. How comes that guy anarudi kwa street ama what happened? At least you explain tujue nini iliendelea, nini ilifanyika after kumweka online na mlisema mtoto ako na nini? Ako na ugonjwa wa nini wako. So this thing somebody is supposed to be careful about it. Kama utakuwa careful utapangwa sawa sawa. Unajua ni wa Kenya. So this guy, even me I was so surprised kumuona ako kwa street bado. Anatumia mafuta ya ndege. So Mosiria, unafanya kazi mzuri sana. But always be careful kwa wale watu wenye unakutana na wao. Mtu akikuja anakuambia kuna shida anataka umsaidie. Sometimes like try to investigate. Ujue ukweli wa huyu mtu before umlete social media. Unaweza pata unasaidia mtu kumbe wewe uko na intention mzuri ya kusaidia mtu kumbe ndio ako na intentions zake. Kama huyo sasa, mimi kitu najiuliza, kama mtoto alikuwa really wake, mbona huyu kijana amerudi kwa street? Na alisema aliachana na bibi yake akamwachia mtoto. So mtoto alienda wapi? Ama mtoto alichukuliwa kwa children's home, huyu jamaa akarudi kwa street. So this thing sawa tu.